Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ahibati almushahidin, urahibu bikum fi hadhihi alliqa'at almubaraka insha Allah an tajtami'u ma'ana ma'a hadhihi ad-durus almuhimma bimunasabati hadha ash-shahr al-mubarak, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, nakukaribisheni tena katika munasaba wa vipindi hivi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kunufaishana, ikiwa mimi ndugu yenu Abu Luqman Sharif Nasib Abdallah pamoja na al-Ustadh Al-Fadil Ustadh Umar Hassan ambaye amechagua mada ya kuzungumza kuhusu janna. Kwa sababu yeye amechagua kuongea kuhusu janna, mimi nitakuwa na nyinyi nikieleza kuhusiana na moto wa jahannam. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja kulingana na silsila ambayo tumeandaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa inafaa tufahamu annar. Nar ni nini? Nar kulingana na maulama wanavyoeleza, wanasema annar hiya dar al-adhab, ni nyumba ya adhabu allati a'addaha Allah lilkafirin waluswat fil akhirah, nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya makafiri na watenda maovu siku ya Kiyama. Yani wale watenda maovu hapa duniani siku ya Kiyama na wale makafiri hapa duniani siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia nyumba inayofahamika kwa jina la Annar, ambayo ni nyumba ya adhabu. Pili, ni vizuri tufahamu kwa nini tumechagua kuzungumza kuhusu Annar. Ifahamike ya kwamba maisha ambayo tunaishi hapa duniani mwisho wake ni sehemu mbili. Ima mtu uwe katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote ni katika watu wa janna, au uwe katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, uwe katika moto wa jahannam, na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa jahannam. Sababu nyingine, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala wakati alipotuma mitume, ba'athahum li amrain, amewatuma kwa ajili ya mambo mawili, rusulan mubashirina wa mundhirin. Kazi ya mitume ni kutoa bishara njema, na la shaka ya kwamba bishara njema moja kwa moja inaenda katika masala ambayo ni ya janna. Kwa hiyo mkiwa mnapokea mada ambayo ni ya janna, mnakuwa katika upande ambao ni wa bishara, kama ambavyo mkipokea mada ambayo ni ya nar, mada ambayo ni ya moto, mnakuwa pia katika upande mwingine ambao ni moja miongoni mwa amal ar-rusul, katika kazi ya mitume. Mnapokea bishara, mnakuwa na hamu ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia mnapokea nadhara, mnapokea maonyo na tahadhari, msije mkaingia katika moto wa jahannam, waliyadh billah. Sababu nyingine, kuna kujenga arrahaba, na arrahaba ambayo ni uoga wal khauf unapatikana wakati ukisikiliza durus ambazo zinahusiana na moto wa jahannam, kama ambavyo upande ambao ni wa janna unasikiliza durus ambazo ni za arraghba. Arraghba ambayo ni kuwa na hamu na kuvutiwa na jambo. Kwa hiyo tutakuwa tunapokea mada ambazo ni za albishara, bishara njema, na pia tukipokea darsa ambazo ni za tahdhir wa nadhara na kuonyana dhidi ya moto wa jahannam. Baada ya hapa, moja kwa moja twende pamoja mpaka kupata asma au ashhar asma'i nar, majina mashuhuri ambayo ni ya moto wa jahannam. Miongoni mwa majina ambayo ni mashuhuri katika majina ya moto, kwa sababu kuna majina na kuna mengine maulama wameyaita kwamba ni sifa ambazo ni murakaba. Kama ukisikia bi'sal masir, bi'sal masir, ni maulama wengine wamesema hii ni sifa ambayo inazungumzia moto, lakini utakuja kuona kuna majina ambayo ni mashhur. Miongoni mwa majina hayo ni annar. Jina la annar ni katika majina ambayo ni mashhur.
Miongoni mwa majina ya moto, na hili jina limetajwa sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Tutosheke na aya moja katika surati Nisa aya ya 14. Qala Allahu ta'ala, waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududah yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, na yule ambaye atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akamuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yataadda hududah, na akavuka mipaka ambayo amewekewa na sheria, yudkhilhu nara, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza ndani ya moto wa Jahannam, khalidan fiha, na atakaa ndani ya moto huo milele, wala huwa adhabun muhin, na atapata adhabu ambayo ni ya kumtweza na kumdhalilisha na kumuumiza. Jina jingine ni Jahannam. Katika majina ya moto ni jina la Jahannam, na pia tutatosheka na aya moja. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala jami'ul munafiqin, atawakusanya wanafiq, wal kafirina, na makafiri, fi jahannama jamia, wote ndani ya moto wa Jahannam. Kwa kutumika jina la Jahannam. Hii ni aya ya 140 katika surati An-Nisa. Jina lingine miongoni mwa majina ya moto wa Jahannam ni Al-Jahim, na jina hilo linapatikana sehemu nyingine tofauti katika Qur'an, lakini aya moja tosheke nayo. Qala Allahu ta'ala, walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul jahim, Surati Al-Maida aya ya 10. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu na alama zetu, ulaika ashabul jahim, hao wataingizwa katika moto wa jahim. Jina miongoni mwa majina ya moto ni As-Sa'ir. Hilo ni jina la nne, As-Sa'ir, na pia liko sehemu nyingine tofauti ndani ya Qur'ani, lakini tosheke na aya moja. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani makafiri na pia amewaandalia moto wa Sa'ir. Aya ya 64 katika surati Al-Ahzab. Jina la tano katika majina ya moto ni Saqar. Qala Allahu ta'ala, yauma yushabuna fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Qamar. Na pia kama nilivyoambia kwamba ni aya tofauti, lakini hii ni aya ambayo tunatosheka nayo. Yauma yushabuna fi nnar, siku ambayo watasukumwa na kuingizwa ndani ya moto. Yauma yushabuna fi nnar, siku ambayo watabebwa na kusukumwa kutupwa ndani ya moto. Ala wujuhihim, kupitia nyuso zao. Kupitia tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza kuhusiana na sababu ambazo watu wanaingia ndani ya moto wa Jahannam, wa hal yakubu nnasu fi nnar au wa hal yukabbu nnasu fi nnari ala wujuhihim, je, unadhani ya kwamba watu wataingizwa ndani ya moto wa Jahannam ala wujuhihim, kupitia nyuso zao? Ni kitu gani ambacho kitawaingiza ndani ya moto huo? Illa hasaid alsinatihim, isipokuwa ni chumo za ndimi zao. Kwa hiyo watu wakiingizwa ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wamebebwa kichwa chini, miguu juu, na nyuso ndizo ambazo zitakuwa zinaburuza katika mchanga au chini, wakiingizwa ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Na watakuwa wakiambiwa dhuqu massa saqar, onjeni mpapaso wa moto. So massa ni kupapasa. Kwa hiyo hii ni kiasi ambacho watu wanaanza kuonja, na Allah ametumia neno dhuqu kwa kueleza habari za watu wa motoni, dhuqu. Lakini habari za watu wa peponi hawaambiwi dhuqu, bali wanaambiwa moja kwa moja kulu, moja kwa moja wanaambiwa kulu. Dhuqu adhab aljahim, dhuqu massa saqar, wanaambiwa onjeni. Na hii maulama wamesema ni katika tadhlil, ni katika kuwadhalilisha na kuwateza na kuangamiza na kuonyesha kwamba namna walivyokuwa wakipokezana starehe hapa duniani, wakionjeshana starehe duniani, pia siku ya Kiyama watakuwa wanaambiwa onjeni, onjeni adhabu ya moto kama ambavyo mlivyokuwa mkionjeshana starehe duniani.
Surati Al-Qamar aya ya 48. Jina miongoni mwa majina ya moto, hilo ni jina la sita, Al-Hutama, jina la Hutama. Qala Allahu ta'ala, kalla layumbadhanna fil hutama. Kalla ikiwa ina maana ya kwamba komeni, ikiwa ina maana jitahadharini, ikiwa ina maana si vinginevyo. Kalla, si vinginevyo, layumbadhanna fil hutama, bali kwa hakika watatupwa fil hutama, watatupwa fil hutama. Wama adraka mal hutama, na ni kitu gani, ni jambo gani ambalo litakufahamisha al-hutama? Hutama ni nini? Allah akasema narullahi almuqada, ni moto wa Allah almuqada, ambao unawaka vikali na kuchoma vikali. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa majina ambayo ni majina ya moto wa Jahannam. Kwa utaona neno nar limerudiwa sehemu tofauti, lakini likirudiwa linaitwa nar na linapewa sifa ambayo inatanguliwa kama sifa ya hutama au saqar au sa'ir au jahim au jahannam na majina mengine miongoni mwa majina ya moto. Jina la saba ni ladha. Qala Allahu ta'ala, kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Surati Al-Ma'arij kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 17. Kwa hiyo hizi aya ambayo nilikuwa afwan sijaigusia kidogo ni kuhusiana na kalla la yumbadhanna fil hutama, kuwafahamisha wale ambao ni mushahidin kwamba ni aya kuanzia aya ya 4 mpaka aya 6 katika surati Al-Humaza. Kwa hiyo surati Al-Ma'arij aya ya 15 mpaka aya ya 17, Allah anasema kalla innaha ladha. Kalla, fahamuni, tambueni na mkome, au si vinginevyo, innaha ladha, hakika huo ni moto wa ladha. Moto wa ladha, nazaata lishawa, ni moto ambao kazi yake ni kuchoma ngozi. Yani mtu akitupwa ndani ya moto katika kitengo cha ladha, nasalullah salamata wal afiyata minha, nazaata lishawa, moto huo unachoma ngozi na kuibabua. Tad'u man adbara wa tawalla, moto huo namna unavyowaka kwa nguvu, wakati mtu anapokuwa anajaribu kukimbia kutoka katika moto huo, moto huo unamkusanya na unamrudisha ndani yake. Hiyo ndo tad'u man adbara wa tawalla. Na pia tafsiri ya aya hii tad'u man adbara wa tawalla inamaanisha man adbara wa tawalla fi dunya, mtu ambaye adbara ameipa mgongo sheria, watawalla na kukengeuka na kuikimbia. Siku ya Kiyama moto huo utakuwa unamuita, na baadhi ya maulama katika tafsir wanasema huu moto utakuwa ukiita watu mpaka kupitia majina yao. Kwa hiyo moto unakuita kwa jina lako na unaingizwa ndani ya moto huo, waliyadh billah. Jina la nane miongoni mwa majina ya moto ni Dar al-Bawar, nyumba ya khasara, nyumba ya majuto, nyumba ya maangamivu. Qala Allahu ta'ala, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, je, hamkuwaona wale ambao wamebadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa? Badalu, wamebadilisha ni'matallahi, neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kufra, kwa kuzitumia katika ukafiri. Wa ni'matullahi la tuhsa, na neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi ukazihesabu na ukazimaliza, kama alivyosema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hiyo kulluka ni'matullah, wewe mzima ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayatuka ni'ma, uhai wako neema, bal ahyana almautu ni'ma, wakati mwingine pia kufa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tanafusuk, wakati ukipumua unapumua kupitia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sihatuka, afya ambayo uko nayo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faraghuk, chance ambayo uko nayo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wa ahallu qaumahum dar albawar, na wakawaingiza watu wao dar albawar, katika nyumba ya majuto na hasara. Jahannama yaslaunaha wa bi'sa alqarar. Jahannam, huo ni moto wa Jahannam, yaslaunaha, wanaingizwa ndani ya moto huo na kuingia ndani yake. Wa bi'sa alqarar, na hayo ni makazi ambayo ni mabaya. Aya ya 29 katika Surat Ibrahim, kuanzia aya 28 mpaka aya 29. Kwa muda huu tukimaliza kipindi cha kwanza, wapenzi watazamaji, ninapenda nichukue nafasi hii Kuwakaribisha tena tuungane katika kipindi kinachofuata. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.